Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mchezo wa pili wa CHAN uliofanyiwa marejiano ama mchezo wa marejiano wa CHAN uliofanyika kule nchini Kenya dhidi ya Harambee Stars. Mchezo wa kwanza ulifanyika nchini Tanzania ambako ulitoka suluhu tasa bila kufungana, lakini ndicho kilichoenda kutokea kunako uwanja wa Harambee Stars kule nchini Kenya baada ya kutoka kwa sare ile ile ya 0-0, yani suluhu kabisa bila kufungana. Lakini baadaye pia hatua ilikuwa inahitajika ni kusonga mbele kwa timu yoyote. Kwa hiyo kanuni zilitafasiri kwamba penati ndo njia pekee za kusongesha mbele ama kwenda mbele zaidi katika mchezo huo, na nani atangulie mbele kupitia penati iliamuliwa na referee pamoja na kanuni zinazosimamia CHAN. Huko CHAN kwanza ni michezo inayoshirikisha wachezaji wanaocheza ligi ya ndani, nazungumzia kama Tanzania ni Tanzania Premier League, wanaocheza ndani ya timu za ndani ya Tanzania ndizo ambazo zinashiriki CHAN kwenye michuano hiyo mbalimbali. Lakini kunako mchezo huo Juma J Juma Kaseja aliibuka shujaa wa mchezo, lakini natamani kusema jambo kuhusu Kaseja, lakini acha kwanza nikuletee kuhusiana na taarifa hii. Mimi naitwa Kevin Novati, ni Dream Online TV. Karibu uweze kusubscribe, lakini msimu huu pia wa 88 karibu pia uweze kutangaza nasi kupitia nambari za simu ambazo ziko chini ya video hii. Baada ya hapo utakuwa sehemu sahihi na salama ya familia ya Dream Online TV inayopokea na kupata taarifa kote ulimwenguni. Juma Kaseja ni mchezaji mwenye uzoefu mkubwa mno kutoka nchini Tanzania. Kwa jicho la kawaida unaweza usione kuwa Kaseja ana utulivu wa hali ya juu. Ukiangalia kwenye benchi la ufundi la Tanzania kuna Seleman Matola ambaye wamewahi kucheza pamoja. Kama kumbukumbu zako ziko vizuri, Seleman Matola walicheza pamoja na Juma Kaseja. Leo hii Selemani Matola ni kocha, lakini yeye akiwa bado ni mchezaji, tena goalkeeper mahiri kabisa. Hakuna mchezaji ambaye alicheza na Kaseja enzi hizo ambaye bado anaendelea kucheza na kupata nafasi kama kawaida. Ukiachana na uzoefu mkubwa alionao Juma Kaseja, ana passion ya ajabu mno. Lakini jana baada ya mpira kumalizika alikuwa na hisia kali mpaka kamwaga machozi. Inawezekana maneno ya watu kwa muda mrefu yalikuwa yakimuumiza kwa namna moja au nyingine. Kwa mtu ambaye atakuwa yupo karibu sana na Kaseja atakuwa anafahamu hilo na atakuwa na sababu kwa nini Juma J Juma alilia baada ya mchezo kumalizika. Lakini kwa hiyo inapotokea moment kama ile, huku yeye akiwa golini kama kiongozi, ni jambo zuri na la kufurahia, kwani ni moja kati ya vitu ambavyo ni vya tofauti sana kwake kutokea, kwani baadhi ya watu wamekuwa wakiponda ama wakiuponda uwezo wake Juma J Juma, wakidai kwamba umri umemtupa mkono. Lakini mara nyingi wasema kwamba haswa katika nafasi za magolikipa, mtu umri unavyokwenda ndivyo anaendelea kuwa bonge moja la golikipa na kuongeza experience, lakini pia kuendelea kuwa bora zaidi. Lakini ukimtazama kama golikipa Buffon, umri wake lakini bado si tatizo, ameendelea kuwa sehemu bora kabisa ya kupangwa kwenye michezo migumu kama ya UEFA Champions League na michezo mikubwa mbalimbali. Lakini kuna msemo wa kizungu huwa unasema kocha anakufa au kujengwa na maamuzi yake. Etienne Ndayiragije wakati anamjumuisha Kaseja kwenye kikosi cha Taifa Stars aliona mbali. Kwa bahati mbaya Aishi Salum Manula akakosekana kwenye timu. Katika mazingira hayo ilihitajika golikipa mwenye uzoefu, na watu wengi wamesema golikipa ni kama mvinyo, kadri anavyozidi kukaa ndio anazidi kuwa bora au kuchacha, kuongeza uchachu wa mvinyo, kitu ambacho ndo utamu wake unapotokea. Golikipa anavyozidi kuongezeka umri, wengi wao ndio wanazidi kuwa bora. Hata kwa takwimu, sijawahi kuamini Kaseja hapaswi kuitwa kwenye timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Amedhihirishia hilo ambalo ni mbele ya makocha kadhaa waliopita na kuacha kumpa nafasi. Amembeba kocha aliyeamua kufanya maamuzi magumu ya kumwita kikosini. Na ndiyo maana jana baada ya mchezo kumalizika, nilikuwa na baadhi ya watu na kuwaambia kwamba golikipa Juma Kaseja Juma Ni golikipa bora wa muda wote kwa Tanzania. Ndivyo nilivyomtazama Juma J Juma ambaye aliwahi kutajwa kama Tanzania One, lakini jina hilo likafutika ghafla baada ya kuondoka kwenye vilabu vyote hivi viwili. Anazungumzia wenzetu Simba pamoja na Young Dar es Salaam Africans na kujiunga na Kinondoni Manispaa ambako pia ameendelea kufanya vizuri licha ya kutokufuatiliwa tena sana, tofauti na kipindi akiwa katika klabu hizi mbili. Nazungumzia Simba ambako alidumu kwa muda mrefu na kucheza kwa kiwango cha hali ya juu, lakini pia kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Kipindi hicho wakiitwa pia kina Mrisho Khalfan Ngassa Anko, ambako alikuwa akicheza katika kikosi kimoja cha taifa Taifa Stars. Ikumbukwe alikuwa mahiri zaidi kwenye kuokoa michomo ya penati, lakini pia akaanza kupuuziwa kutokana na umri wake, labda na baadhi ya makocha kumsahau kabisa kwenye listi. Lakini Etienne Ndayiragije, kongole kwako kwa kuona mchango mkubwa wa Juma J Juma, Juma Kaseja, Tanzania One wa kipindi hicho, akionekana kama si kitu tena kunako misimu hii hapa karibuni, lakini Juma Kaseja ameweza kuivusha Tanzania baada ya kuokoa mchomo mmoja wa Kenya, na sasa Tanzania wamefuzu kunako hatua inayofuata, wanacheza na Sudan. Tunasubiri kuona pia mchezo mingine mbalimbali kuendelea kuona umahiri wake kuisaidia Tanzania, akisaidizana na wakongwe wenzake, namzungumzia Kevin Patrick Yondan, Erasto Edward Nyoni ambaye alianza kuipiga penati ya kwanza na kuifungia Tanzania kunako mchezo huo ulioshuhudiwa kule nchini Kenya, ukifanya vizuri sana na miongoni mwa michezo iliyokuwa mizuri sana kunako uwanja nyumbani wa Kenya, ambako Tanzania wakafanya vizuri wakiwa na mashabiki wachache ambao walichagiza na kuweza kusababisha mchezo kuweza kuonekana miongoni mwa michezo bora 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 kabisa kuwahi kutokea. Na mchezo wa pili wa CHAN, Tanzania Taifa Stars wanafuzu kuelekea katika hatua nyingine, huku akipangiwa kucheza na Sudan. Mimi naitwa Kevin Novat, nikukaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu kuweza kuunganika nasi kwa kuweza kusubscribe, hapo bonyeza alama kengele kuwa sehemu sahihi ya familia Dream Online TV inayopata na kupokea taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Nikutakie wakati ule mwema. Tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai. Huyo ndo Juma Kaseja Juma, Tanzania One wa kipindi hicho. Sasa akionekana hakuna, lakini ndiye aliyebeba Tanzania ama Taifa Stars kunako michuano ama mchezo wa CHAN ambao ulichezwa kule nchini Kenya, mchezo ugenini, kwa kuchomoa mchomo mmoja wa penati na kusababisha timu kupita kiulaini bila tatizo wala wasiwasi wa aina yoyote ile.